Sikiliza, miujiza ipo, lakini nataka nikwambie, nikufundishe kiwango kingine Mungu anaotaka. Mungu akikupenda, sema Mungu akinipenda, atataka mapenzi yake kwako. Si ni sawa? Mungu akawapenda wanafunzi wake, alitembea nao muda mrefu kama alivyotembea nawe kanisa muda mrefu. Siku moja akamwambia tuvuke mpaka ng'ambo ya pili. Si tunasomaga Biblia hivyo? Alafu aliposema tuvuke, hakuvuka nao. Wacha siku ile ambayo yeye alikaa kwenye boti, alafu gharika ikaja, yeye akalala. Hiyo ni tofauti, ni kiwango kingine. Akaambia vuka mpaka ng'ambo. Hawakujua yeye ameenda wapi. Wajamaa wakaendelea, sema ng'ambo tu. Kwa nini? Kwenye wokovu mimi ni mzoefu. Nimeokoka miaka 20. Ninajua sala ya Baba yetu wa mbinguni. Ninajua kukemea mapepo yakitokezea na yashughulikia. Ninajua kubariki. Ninajua kumbembeleza Mungu na rehema zake. Nikamwambia sawa. Lakini Petro naye alikuwa na tabia hiyo. Anambia sasa vukeni ng'ambo. Sasa kuvuka utavuka ni? Si unavuka na boti ama na ngalawa, si ndio? Kwa hiyo nani alikuwa na uzoefu? Petro. Si alikuwa anavua tangu ujana wake? Akasema hii ni kazi ndogo. Kwenye boti yeye ndio kiongozi. Haya, na wenzake. Sasa boti kaanza kwenda kwenye maji. Na bahari wanaijua. Na wokovu unaujua eti wewe. Na kuomba unajua eti. Yesu ameshazunguka ameenda. Kufika njiani ikatokea mafuriko. Itatokea nini? Dhoruba. Biblia inasema dhoruba. Yale mawimbi makubwa. Kik. Yesu hayupo saa hiyo. Lakini anambia beba msalaba wako kwa imani. Si unajua natembeaga na wewe moyoni Si niko pamoja na nyinyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ndio. Tembea. Kufika njiani anasema mbona tunaangamia? Saa ile wanataka kuzidiwa, Yesu anatokezea kule. Wanamuona. Yes. Petro alikuwa ni mwinjilisti hatulii. Akasema kama ni wewe niamuru nije. Ni wewe au tunaona roho? Akasema ni mimi mwenyewe. Wewe ndio master wetu, ndio mwokozi wetu, ndio wewe. Kama ni wewe niamuru nije. Akasema njoo tu. Mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja pamoja kufanya makao kwake. Saa hiyo unaachwa. Sikiliza, kuna watu wengi wamekuja kanisani. Mungu si kwamba anawachukia. Mungu aliwaacha kidogo ili kuangalia ndani ya mioyo yao, kwamba hata kama umepita kwenye dhoruba hii, umepita kwenye shida hii, umepita hili na lile, je, umekaza kile alichosema na wewe nyuma? Unashika kile alichosema na wewe nyuma? Unajua yuko pamoja na wewe hata kama sasa unaona hatokezei. Kwa nini? Kwa sababu unakokwenda kufikia ni mahali pazuri kuliko ulikoanziaga. Wangapi wananielewa kitu ninachosema? Kwa hiyo lazima ukubali kupitishwa, kudhalilishwa. Baadaye ndipo Mungu anakujaga kutokezea kwa nguvu kubwa. Alipotokezea, bahari ile iliendelea na machafuko. Iliendelea. Alimwambia Petro njoo. Akaja mawimbi yanaenda hivi. Petro anakaza macho kumwangalia Yesu. Hata kama alitaka kuzama, alikia, lakini alimshika mkono. Leo watu wengi watashikwa mkono.